Kwingineko, wakulima wa pamba kaunti ya Busia wamehakikishiwa mazao yao yatapata soko baada ya serikali ya kaunti hiyo kuanza kufanya mazungumzo na baadhi ya wasimamizi wa viwanda vya kuchana pamba nchini ili kutafuta soko. Mkurugenzi katika idara ya kilimo katika kaunti ya Busia, Samson Khachina, amesema tayari kaunti imeanza kufanya mashauriano na kampuni za pamba ili kununua pamba kwa bei inayofaa. Khachina amesema kuwa kampuni hizo zitaanza kuchukua pamba kutoka kwa wakulima mara tu watakapokamilisha mkataba na viwanda hivyo, swala litakalowaepusha dhidi ya matapeli ambao hununua pamba hiyo kwa bei ya chini.
Alafu let me see. Haiumii sana isipokuwa when it has matured. Naona
Tuliweza kupanda vizuri, ikachipuka, ikamea, na tunashukuru percentage yake ya kumea ilimea vizuri sana. Mara mingi huwa naona watu ambao wanaitwa hawa brokers, tunawauzia hao pamba. Tunapata sasa, tumefanya kazi mingi kwa hii kilimo, na wakati tunawauzia obvious watatupatia kwa ile bei ya chini.
ina mazao mazuri na haina wadudu. Ikipasuka inapasuka pamba nyeupe kabisa. Hybrid ina equally same features, lakini kidogo ina wadudu.
Wakati huu wakulima wameweka pamba yao ambayo wamevuna kwa manyumba zao wakingojea soko. Na upande wa soko tuko na kampuni mbili, moja iko upande wa Kitui na ingine iko upande wa Rift Valley area Baringo, ndio Salawa. Na wote wamekuja na maombi ya kwamba wangependa kununua hiyo cotton ambayo wakulima wamevuna. Kuna mkataba ambao tumeingia na kampuni zenyewe, hizo kampuni mbili ambazo zinanunua hiyo cotton. Kwa hivyo upande wa watu ambao watakuja kutapeli wakulima wetu, nafikiri tumefunga hapo, kwa sababu tutawasiliana na watu wetu wale wanunuzi wawili, wakati ambao watakuja watajitambulisha. Wakishajua uzani wa mapato yake, wanafanya hesabu zao, alafu wanalipwa.
Na tuelekee kule pwani ya Kenya ambapo wenyeji wa mtaa wa Buxton, kaunti ya Mombasa, wana ahadi mwezi Machi.